Mtazamaji, baada ya runinga ya Citizen kuangazia familia mbili zilizokuwa na dhiki huko Tana River, hasa katika mfungo huu wa Ramadhan kwa waumini wa dini ya Kiislamu, hatimaye kijiji kizima kimepata sababu ya kutabasamu baada ya kupata msaada wa chakula.
Na mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman alirejea katika eneo hilo na hii hapa taarifa yake.
Hii ndio taswira tuliyokumbana nayo wikendi iliyopita kwa familia ya Osman na Mama Mariam, wakiwa na imani kwamba ipo siku, siku njema itawadia, kwani lishe kwao ilikuwa mtihani mkuu hasa wakati huu wa Ramadhan. Lakini leo ni nyuso za tabasamu na harufu tamu ya mapochopocho, sio sambusa, viazi karai na hata mahamri, vyakula vyenye sifa za walio nazo.
Wiki iliyopita nilikuwa nakula na ugali, uji, hiyo ndio futari nilikuwa natumia, lakini nikaomba Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu dua yangu akaikubali, akaniletea Waislamu, akaniletea Waislamu wale wa kuweza kutusaidia sisi Waislamu sasa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Kwa Mama Mariam na familia yake, mabadiliko ya hali hii kamwe hayakuwa kwa fikra zake, ila sasa anafurahi kuandaza futari.
Kwa hivyo mbeleni hii iftari sina. Saa hii tumepata iftari, hata wengine wakasaidika. Kwa hivyo tunamwombea Mwenyezi Mungu.
Sauti ya adhana kwao ni ishara ya kutimiza mojawapo ya nguzo za dini, ila sasa wanasali wakishukuru kwamba dua zao zimeitikiwa.
Leo tunafuturu vizuri, tumeshiba vizuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu awaongezee imani na uwezo, ampe zaidi.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada na kutenda mambo ya khairi, kuipisha shari kama vile kuwasaidia jamii na watu wenye mahitaji maalum.
Kuna watu wametuletea chakula hapa, tumeshukuru sana, na hata saa hii watu wamezingira wanangojea hii chakula wawapatie.
Shukrani kwao zikiendea wakfu ya Jafar Green Park pamoja na Sakina Center waliotoa msaada kwa vyakula vinavyotosha kijiji kizima, ila safari yao kufika eneo hili haikuwa rahisi.
Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia mengi zaidi.
Na hapa wanakijiji wanafanya dua maalum ya kuwaombea wahisani hao wanaotambua fika kwamba wema hauozi. Nasi kutoka runinga ya Citizen tunawatakia kila laheri familia hizi, kwani ada ya mja hunena muungwana na kitendo. Nasema kwamba jicho la moyo linaona mengi kwa wenye huruma na imani, lakini kwa familia hizi wanasema lao ni kuwaombea dua. Faisal Abdurrahman, Nipashe Wikendi, kutoka kijiji cha Ziwani, kaunti ya Tana River.
Naam, bila shaka tunatoa kongole sana kwa wale wote ambao waliangalia ile taarifa na kujitolea kuweza kuleta tabasamu kwa ndugu zetu ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ya uchochole.
Kujitolea.
Lakini hata kuna yule ambaye alitia dua hakuweza kutoa hata shilingi, lakini aliwaombea pia yeye. Tunasema asante kwa moyo huo.